Bila shaka ni taarifa hiyo ya Grace Ng'ang'a iliyotiwa sauti na mwanahabari Ann Musungu. Na moja kwa moja hivi sasa labda pia tuangazie kilichojiri katika maeneo ya Mlima Kenya kule ambako kulikuwa pia na uchaguzi katika eneo la Mbeere ya Kaskazini. Hivi sasa nawasiliana na mwanahabari mwenzangu Clement Masombo akiwa maeneo hayo kutujuza na kile ambacho kinachoendelea. Clement, nadhani unanipata vyema kabisa, uko wapi na labda kunaendelea nini?
Naam, shukran sana Manzu. Kwa sasa nipo katika kituo cha kupigia kura cha Kanyuambora ambayo ni shule ya msingi hapa, na shughuli inaendelea kwa sasa ni ya kuhesabu kura za wale wagombeaji kiti hiki cha ubunge. Kumbuka kwamba katika eneo bunge hili la Mbeere Kaskazini, hiki ni kinyang'anyiro ambacho kilivutia wagombeaji 9, na hapa katika hiki kituo cha Kanyuambora, shule ya msingi ya Kanyuambora, ilikuwa na vituo vitatu. Darasa la kwanza ambalo lilikuwa linatumika kama kituo cha kura, tayari hesabu zimekamilika. Kwa sasa tuko katika darasa la pili, na ni pengine kwa kiufupi tu nikupe matokeo ambayo yalikuwa upande ule wa pili ni kwamba jumla ya kura zilizopigwa ilikuwa kura 338, na hapo Albert alipata kura 1, Duncan Mbuyi alipata kura 21, Newton Kariuki ambaye ni mwaniaji wa kiti cha ubunge kwa chama cha DP alipata kura 236 na Leonard Muthende alipata kura 76. Hicho ni kile kituo cha kwanza ambacho tulikuwa kule kura zikihesabiwa, na hapa tulipo ni kituo cha pili, darasa la pili ambalo lilikuwa linatumika kama kituo cha kupigia kura, ambapo hapa matokeo haya, kura hazijahesabiwa zote, lakini pengine nikutajie tu zile ambazo tayari zimeshahesabiwa ni kwamba Newton Kariuki amepata kura 224, Duncan Mbuyi amepata kura 18, Albert amepata kura 1, Isaac amepata kura 1. Kuna wagombeaji wengine ambao kura zao bado hazijahesabika, kwa hivyo hatuwezi sema kwamba matokeo katika hiki kituo ama hili darasa ambalo tupo kwa sasa ni ya mwisho. Kunazo kura zingine ambazo bado hazijakamilika kuhesabiwa. Kwa hivyo hali tu ni kama hivyo hapa katika hiki kituo cha Kanyuambora, ila kumetokea na visa kadhaa tu katika eneo la Siakago. Kumekuwa na vurugu kidogo, polisi wakalazimika kutumia vitoza machozi kutawanya baadhi ya vijana ambao walikuwa wamejitokeza pale karibu na ule ukumbi wa Siakago, ama ukipenda Siakago Social Hall, ambao walikuwa wamekusanyika hapo nje ya huo ukumbi ambao ulikuwa unatumika pia kama kituo cha kupigia kura. Pia taarifa ambazo tumepata japo hatujathibitisha ni kwamba gari la mbunge wa Manyatta ambaye ni Gitonga Mukunji pia moja kati ya yale magari yake yamepigwa risasi, na kuna mtu mmoja ambaye ameumia kutokana na hilo, lakini hiyo ni taarifa ambayo tutathibitisha, maanake tukitoka hapa tunaenda moja kwa moja hadi eneo la Siakago ambapo pia tutashuhudia jinsi kura zinavyohesabiwa kule na jinsi zinavyojumulishwa. Manzu.
Asante sana, tutakuwa mwenye kufuatilia.